Katika mazungumzo yetu tuwe na mipaka ya kuzungumza, kwamba hiki kinapaswa kuzungumzwa kwenye vyombo vya habari na katika jamii, na hiki hakipaswi kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Nimemsikia H Baba kwa masikio yangu na kwa macho nikiona anazungumza, na hivi kitu amekuwa akizungumza kwa muda mrefu sana. Namdai Harmonize, namdai Harmonize, anilipe hela yangu, anilipe hela yangu, sijui vitu gani, makorokoro kibao. Juzi ametia fola, anazungumza kabisa wazi, anasema mimi nikifa nisizikwe mpaka Harmonize aje alipe hela zangu. Akaongeza kauli nyingine, Harmonize akifa asizikwe mpaka alipe hela zangu. Alishawahi kuzungumza huyu huyu H Baba kabla hata kuzungumza hiyo kauli tena zingine Mwanza. Alishawahi kuzungumza akasema, mimi nikifa Harmonize asisogee kwenye kaburi langu, na yeye akifa mimi sitasogea kwenye kaburi lake. Jamani, tuwe na mipaka ya kuzungumza. Kuna vitu kabla ya kuongea tujitahidi kuwa kuvitafakari kidogo kwa kina, kwamba hizi kauli nazozizungumza kuna leo kuna kesho. Tumefikia hatua kuhamisha uhasama kwa kiasi hichi kwamba tusizikane. Sasa mimi niko hapa kwa ajili ya kumuonya kakaangu H Baba. Ukiendelea hivi sisi tutakuchukulia hatua. Yaani sisi, yaani achilia mbali Konde Gang, achilia mbali Harmonize, sisi kama familia ya Konde Gang, Mr Pimbi, Ustaz Juma na Musoma, Abi Kubanga, Meneja Dingano, tuko wanne, tutakuchukulia hatua. Na hatua tutakazo kuchukulia unaweza ukajuta katika maisha yako, kwa sababu unaongea vitu ambavyo havi make sense. Sisi wote tunakoseana, sisi wote tunawazungumzia watu vibaya sometimes. We are not human being. Hata mimi pia kuna sehemu huwa nakosea, nazungumza kitu lakini sijawahi kuhusisha kifo. Eti baba, wewe ni mtoto wa Kiislamu, unapozungumza kwamba mimi nikifa Harmonize asije kunizika, hii kauli utakuja kuifuta vipi? Unapozungumza kwamba mimi nisizikwe mpaka Harmonize alipe hela zangu, hii kauli unaitafakari vipi eti baba? Ni kauli tata, ni kauli chafu na ni kauli ambayo haipendezi katika jamii. Kuna leo, kuna kesho. Hivi unavyoongea Watanzania wanasikia, ndugu zako wanasikia, familia yako inasikia. Mungu si athumani, limetokea la kutokea eti baba. Je, ndugu zako wasikuzike mpaka Harmonize akulipe hizo pesa? Je, ni sahihi wewe kusema kwamba Harmonize asije kukuzika? Ni sahihi wewe usiende kumzika Harmonize? Tumefikia hatua hii ya kuanza kuongea lugha za namna hii. Halafu nikuulize swali la msingi sana eti baba, leo niko na wewe, ni kitu gani ambacho wewe unamdai Harmonize? Ni shilingi ngapi ambayo wewe unamdai Harmonize mpaka uje uzungumze kauli kama hizo? Siku zote kama unamdai mtu, manake mna makubaliano, mna mkataba wa kikazi ambao nyinyi mlikubaliana kufanya kazi. Hakuna kazi inayofanywa kwa malikauli. Hakuna kazi inayofanywa eti kwa malikauli. Na ukisema eti mimi tulikubaliana, nani atakaye kuamini eti baba? Mbona unakuwa ni mkubwa lakini kichwani kwako kunakuwa kama kuna boksi? Yaani kichwani kwako kunakuwa kama kuna hewa tu inapita. Kwa sababu kuna wadogo zako kibao wanakuheshimu. Vijana wadogo siku hizi wanachipukia, wanakuheshimu, wanakuchukulia kama brother. Leo hii wewe unalopoka namna hiyo. Ukiulizwa mkataba wako uko wapi na Harmonize ambao uliingia wewe na Konde Boy mkataba, au uliingia na Konde Gang kwamba unafanya kazi hii ulipwe, mkataba wako uko wapi? Maana sheria ya madai, una mkataba na mtu, huna mkataba na mtu, unadai vitu gani? Hii ni dalili ya uongo. Usitafute trending, kwa kumchafua mtu na kwa kumkasirisha Mungu. Huku unakoelekea H Baba, unaelekea kumkasirisha Mungu wako. Hizi so trending. Watu wote tunatafuta trending, watu wote tunatafuta story, watu wote tunatafuta headline, lakini hatujawahi kutafuta headline za namna hii. Kufikia hatua mpaka unamkosea Mungu wako, unamshirikisha Mungu kwenye vitu vya ajabu ambavyo sio vya kweli. Wewe unamdai HARMONIZE, mkataba wako wewe na HARMONIZE uko wapi? Tuonyeshe. Maana kila siku wimbo wako ni kudai tu kwa HARMONIZE. Tuonyeshe mkataba wako au makubaliano, au tuonyeshe hata message kwamba hii hapa jamani, mimi na HARMONIZE tulikuwa na biashara hii na hii na hii, HARMONIZE hajanilipa. Tuonyeshe message. Huwezi kudai kitu ambacho huna makubaliano na mtu. Haya, wewe Chibaba, nikuulize swali. Wewe kitendo cha HARMONIZE kukuweka kwenye wimbo wa Attitude, wewe unaweza ukamlipa thamani ile ambayo yeye HARMONIZE amekupa? Manake kama ni mziki huna, umeshajiishia. Lakini HARMONIZE ameamua kukubeba akakuweka kwenye Attitude. Wewe hiyo thamani unaweza ukamlipa HARMONIZE? Na kuuliza Chibaba, hiyo thamani ambayo HARMONIZE alikupa, ile value ambayo HARMONIZE alikupa kipindi cha Attitude, nani amewahi kukupa? Umeenda huko upande wa pili, nani amekushirikisha kwenye wimbo wake? Nani amekushirikisha huko ulikoenda wewe kwenye nyimbo yake? Kwani kule upande wa pili kuna wasanii wangapi? Huko upande wa pili wasanii wako wangapi? Kwa Asaki wa Tandale kwenye lebo yake kuna wasanii wangapi? Mbona sijaona wasanii wote wakikushirikisha? Msanii yoyote sijaona akikushirikisha. Kuna Mbosso, kuna Zuchu, kuna Divoice, kuna yeye mwenyewe Asaki wa Tandale. Haya, kuna huyo Chawa mwenyewe naye naimba. Hata huyo Chawa sijaona akikushirikisha. Kama wewe kweli ni potential, mbona hata huyo Chawa sioni akikushirikisha? Kwa HARMONIZE alikupa thamani kubwa sana ambayo wewe kwa sababu upeo wako wa kufikiri na kutafakari ni mdogo, huwezi kuona. Nani asiyejua kama wewe Chibaba ulikuwa uko zako Mwanza, ulikuwa ni dalali na maisha mjini ameshakushinda, umepigika, ukaamua kurudi Mwanza, eh? Na familia ikabaki hapa, wewe ukaenda Mwanza. Maisha kule yalikuwa ni maisha ya udalali. Unapangisha chumba cha 40,000 ndio ujue kula. Unauza nyumba nani gari hizi mbovu mbovu ndio ujue kula. Si ndio alikuwa maisha yako? Sasa mtu ambaye amekutoa kwenye maisha magumu akakutoa Mwanza huko ukaja huku ni nani? Si HARMONIZE? Mbona huwezi kushukuru hata kwa hilo? Mbona unakosa kuwa na shukurani? Nani alikuwa anakujua Chibaba? Ulikuwa ushaondoka kwenye game. Hakuna mtu ambaye alikuwa anakujua Chibaba. Hukuwa ni content, hukuwa ni chochote mjini, ulikuwa ushapotea. Hakuna mtu ambaye anatamani kusikia masikioni mwake jina la Chibaba. Aliyekurudisha mpaka umekuwa content, mpaka hao upande wa pili wamekuchukua ni Konde Boy. Kwa nini umekosa thamani? Kwa nini umekosa shukrani? Kwa mimi binafsi niseme sio vizuri Chibaba. Haya maisha tunafanya vitu vingi sana, lakini tunajitahidi kuepuka uhasama. Tujitahidi kuepuka uadui wa kupindukia, kwa sababu uadui wa kupindukia hauna faida katika maisha yetu. Leo unamuona HARMONIZE si kitu, lakini kesho HARMONIZE anaweza kawa ni kitu na ni kitu kikubwa sana. Na HARMONIZE amekusaidia pakubwa katika maisha yako. Kwa hakuna haja ya kujenga uhasama na HARMONIZE, na isaidii.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.